Siku ya kuadhimisha miaka 35 ya vuguvugu la ukombozi wa pili humu nchini maarufu kama Sabasaba imeonekana kuchukua mkondo mpya kabisa kwa kugeuka kuwa fujo na vurumai. Badala ya maandamano haya kushuhudiwa katikati ya jiji la Nairobi, yameshuhudiwa mapambano makali kati ya raia na polisi. Miji ya Kangemi, Ngong, Kamukunji, Kitengela, Machakos na hata Murang'a kulichacha siku nzima. Victor Ngaruiya anatupa taswira kamili ya maeneo hayo.
Katika eneo la Kitengela, anga iligubikwa na moshi wa vitoa machozi, huku waandamanaji wakiingia kwenye makabiliano makali ya moja kwa moja na polisi. Mawe yakitupwa kwa polisi huku wakirejeshewa risasi na vitoa machozi. Katika maeneo ya uwanja wa Kamukunji, eneo la kihistoria ya harakati za demokrasia ambapo Sabasaba ya kwanza ilifanyika nchini mwaka wa 1990, polisi walivurumisha vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliojaribu kukusanyika hapa. Katika maeneo ya Kangemi, hali ya vuta ni kuvute ilishuhudiwa kati ya polisi na waandamanaji kwa siku nzima, vijana wakionyesha kuondokwa na hofu ya aina yoyote. Mtu mmoja alionekana amelala barabarani huku shati lake likiwa na damu. Katika eneo la Ongata Rongai, wanaume waliovaa mavazi ya kiraia walionekana wakisafiri kwa magari aina ya Subaru wakiwa na bunduki. Sauti za hofu zilisikika zikidai kwamba kulikuwa na risasi zinazotumika dhidi ya waandamanaji. Machakos nayo haikusalia nyuma. Hapa waandamanaji walitandaza mawe barabarani na kuingia kwenye makabiliano ya wazi na polisi. Milio ya risasi ikisikika huku moshi mzito ukifunika anga ya mji huo. Hali kama hiyo ilishuhudiwa pia Murang'a, ambapo inadaiwa kulishuhudiwa maafa na majeruhi ya risasi. Katikati mwa jiji la Nairobi, kimya kilitanda. Tangu alfajiri, polisi walizuia watu wengi kuingia katikati mwa jiji, wakiwaagiza warudi nyumbani bila kujali wanakoelekea. Victor Ngaruiya, NTV.